Kwa hadithi hii ya Ubay bin Ka'b ndiyo sasa wanachuoni hususan asufia wakaenda mbali zaidi, wakaenda wakawa wanakimbizia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutwa. Hivi unaweza kupata muda kutwa mzima umekaa unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam? Unaweza? Majukumu haya tuliokuwa nayo na resi hizi, lakini hawakukosa njia, wakatuwekea baadhi ya salawati ala nabi, lile swigha lake, lile swigha, unajua maana yake, lile tamko lake linaonyesha siku nzima na zaidi ya siku nzima. Akasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad adada khalqika wa ridhaa nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatika wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Unaiona hiyo? Umeiona? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada khalqika, kwa idadi ya viumbe vyako vyote tangu umeanza kuumba mpaka mwisho. Vingapi? Wa ridhaa nafsika, na kwa kiasi cha radhi za nafsi zako, nafsi yako. Wa zinata arshika, na kwa kiasi cha uzito wa arshi yako. Wa midada kalimati, na kwa kiasi cha wingi wa maneno yako, wino wa maneno yako, wino wa maneno yako. Wa midada kalimati, na kiasi cha wino wa maneno yako. Hivyo hapo ni siku ngapi hizo? Hebu tuhesabu wote. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad adada khalqika, adada kwa idadi ya viumbe wako, wa ridhaa nafsika, na radhi za nafsi yako, wa zinata arshika, na uzito wa midada, na kwa idadi ya wino wa maneno yako. Wewe unajua maneno ya Mungu yako mangapi? Tukiamua kuyaandika, wanachuoni wa kisufi wanakusaidia wewe uliokuwa bize, ambao huwezi kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutwa nzima, sema hiyo moja tu imetosha. Nifahamu? Mwingine wakaleta masigha ya salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam kwa mujibu wa shida, kwa mujibu wa shida tulizokuwa nazo. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farij anna ma nahnu fihi ilahi la nas'aluka radal qada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wasallam. Nenda katika Darul Fatawa za watu chungu mzima uone wakukubali salatu ala nabi kama hiyo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika, Mwenyezi Mungu mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam biqadri hubbika, kwa kiasi cha unavyompenda. Unajua Mungu anampenda mtume namna gani? Biqadri hubbika wazidna ya maulana hubban fi. Unaona sasa na dua iko hapo, na tuzidishie Mola wetu kumpenda wewe. Bijahihi indaka, kwa nafasi yake kwako, farij anna, tuondoshe matatizo yetu. Ilahi, Mola wangu, la as'aluka raddal qada'i, sikuombi urudishe qadha, bal as'aluka lutfa fi, bali mimi nakuomba upole katika qadha yako. Mswalieni Mtume Muhammad. Kana tasbih yako sema hiyo. Wengine wakasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan qal salata abdin qallat hilatu wa rasulullahi wasilatu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim fafarrij anna ma nahnu fi bisirri asrari bismillah. Muda utoshi, tungefasiri hivi.
Sallu ala nabi.
Wengine wakaitia katika dawa, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa afiyatil abdani wa nuril absari wa qutil arwahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Unaelewa Mtume Muhammad?
Sallu ala nabi.
Mimi nakupa hii, chukua kila siku kaisome mara 111, alafu uone mambo yako akae chini.
Sallu ala nabi.
Salatu ala nabi. Mmemsalia sana Mtume. Mmeona? Kaa hapa. Chukua hii.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salata abdin hairin muhtaji alladhi dhajja sharif. Allah salam. Alhamdulillah. Karibu habibi. Huyu bwana anatoka mbali maskini kwa ajili. Asante bwana Sharifu, Mungu akujaze kila la kheri. Chukua hii kasome mara 111, mara 111. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad salata abdin hairin muhtaji alladhi dhajja min dhiqihi wa haraji waltaja ila babil karimi fafutihat lahu abwabul faraji wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Isome mara 111 kwa haja zako. Kun fayakun.
Salieni Mtume Muhammad.
Tutaiandika. Ziko nyingi, ziko tele. Na ile tuliyosema juzi, sisi wengine tumeambiwa ukitaka uwe na ilmu nyingi ikunufaishe na uwanufaishe watu, basi kabla ya kusoma, kabla ya kutalii, kabla ya kufundisha, kabla hujatoa mawaidha, sema hiyo Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuri fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta ifahama innaka ta'lamu wala na'lamu wa anta allamul. Hii ukiwa darasani unataka kuchukua master, kabla hujasoma tumia hiyo. Wewe unaosoma master, unaotafuta degree, unaotafuta certificate, unaotafuta uinjinia, unaotafuta uprofesa, unaotafuta ushehe, unaotafuta udaktari. Ukiingia darasani, mwalimu akiingia tu akianza kusomesha, wewe tandika Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuna binuril fahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufhama innaka ta'lamu wala na'lam wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Unaona zinaingia tu watu sasa, huyu vipi kichwa hichi sio kichwa cha kawaida, kina salatu ala nabii. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio wasilatul udhma, njia tukufu, njia kubwa ya kuendea katika mambo ya kheri. Ziko nyingi. Salatu mudharia, ya Rabbi salli ala al-muqtari min mudhari wal anbiya wa jami'i rusuli ma dhukiru wa sallu ala al-hadi wa shi'atihi wa sahbihi man li tayyibin qad nasar. Hiyo iko mbele, ndio utaiona huko. Huko mbele imechafuka huko. Mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya majani, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya samaki, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya viumbe, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya malaika, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya michanga, mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa idadi ya maji, mpaka kwa idadi yako. Yote wameyapata wapi? Hadithi ya Ubaya ibn Ka'bi aliyomwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni mru'un ukthiru alayka salata fakam aj'alu laka min salati. Arrubu'u, akasema arrubu'u kathir wa in zidta fa huwa khairun laka. An-nisf, ambaye an-nisfu kathir wa in zidta fa huwa khairun laka. Athuluth, athuluth kathir wa in zidta fa huwa khairun laka. Mpaka akasema inni aj'alu salati kullaha laka ya Rasulullah, mimi swala zangu zote nitakuwa nakuswalia wewe. Kwamba idhan tukfa hammak wa tughfaru laka dhanb. Msalie Mtume Muhammad.